Asalamu alaikum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Unajua shehe wangu, Ramadhani ni mwezi wa rehma, lakini uso wako unaonekana una maumivu makubwa sana kuliko hata njaa ya swaumu. Una tatizo gani shekhe wangu?
Napitia wakati mgumu sana shehe wangu nikitazama familia yangu. Kipato nachopata ni kidogo mno. Nashindwa kukidhi hata mahitaji ya familia.
Unajua shekhe wangu, Ramadhani huja si kwa ajili ya kutupa maumivu. Ramadhani inakuja kwa ajili ya kuiponya mioyo yetu na nafsi zetu. Kwa hiyo shekhe wangu, kuwa na kipato kidogo kusikusababishe wewe ukaitilafiana na familia yako. Mwezi huu shekhe wangu ndio mwezi wa kutengeneza familia na kuijali familia. Sijui unanielewa shekhe wangu? Kwa leo basi tuanzie hapa. Hii ni kwa ajili ya iftari.
Alhamdulillah shehe wangu. Shukrani sana.
Amina shekhe wangu, na atujalie kwa wote. Si umeelewa eh? Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunahitaji sasa tukae, tujenge familia na tuitengeneze familia upya. Si umeelewa shekhe wangu?
Elewa shehe wangu.
Allah atujalie.
Inshallah.
Inshallah. Haya shekhe. Wewe utoke huku shekhe wangu, toka huku.
Kaka, nadhani leo tutafuturu pamoja.
Sidhani kama tutafuturu pamoja mdogo wangu Ali. Maana mambo yangu ni mabaya sana.
Vijana wangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa subira sana kwa anaoamini kwa dhati katika moyo wake. Familia kama hivi ikikaa pamoja, Mwenyezi Mungu huleta kheri yake na neema yake na baraka zake. Mtu tafuturu tu kwa alokuwa hana kabisa atanufaika na alokuwa anacho. Hiyo ndo kheri za Ramadhani, hiyo ndo baraka ya Ramadhani. Hata ukipata kikombe cha uji inshallah ushafuturu. Tuende msikitini.
يظل يجيء إلى ربوة جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب.
Unajua vijana wangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa darasa la umoja. Futari kidogo, lakini mioyo yetu sisi inafarijika na futari inatutosha.
Baba, unajua zama zimebadilika sana sasa. Na sio kama zamani.
Hii yote ndio faida ya kuwa na familia. Kama hivi tunafuturu pamoja, tuseme inshallah. Na hii yote ndio inshallah ya kuwa na umoja wa kifamilia namna. Wewe Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema na amani, ijalie familia hii Iwe na upendo, ijalie familia hii yenye amani na utulivu. Amin.